Sasa nilipoona hivyo jasho likanitoka, nisijue nitasema nini la kufaa mbele yake na mbele ya viongozi wangu wa kanisa ambao ni wasomi wa hali ya juu wasiojikweza.
Niambie imekaa sawa.
Ungeuliza hapa nyuma yangu hapa PhD ziko ngapi, ungeshangaa.
Anton, imekaa sawa Anton.
Lakini hata hivyo sina budi kutoa salamu na naomba kusema yafuatayo.
Mwanga pia uko sawa, sio?
Kwanza, kazi ya uchungaji kwenye jimbo kubwa kama hili la Dodoma sio nyepesi. Nina hakika ni ngumu na imejaa vikwazo vingi. Maana Baba Kibozi, tupo kondoo lakini pia tuko mbuzi, na wote ni wa kwako. Sasa anayedhani kwamba hakuna vikwazo amuulize Baba Askofu Mkuu Beatus, atajua ukweli. Lakini naomba nikuambie Mhashamu Askofu Kibozi, usiogope. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakaye kuongoza na kukuwezesha. Na kama ilivyoahidiwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 42 aya ya 6 inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Tena tunasoma katika waraka kwa Waebrania sura ile ya 5 aya ya 4 inasema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Tumsifu Yesu Kristo. Wahashamu maaskofu, wageni waalikwa na waamini wenzangu, jambo la pili, nilipekua pekua vitabu mbalimbali ili kujua kidogo juu ya mtakatifu somo na mwombezi wa Askofu Kibozi. Nikashangaa kujua kwamba kumbe naye alikuwa askofu. Sasa ninyi wazazi wenzangu, yafaa tujifunze kuwapatia watoto wetu majina yenye baraka na kuwasaidia kwenye wito wao. Kwa mfano, ukimwita mtoto jina Protas, huyo atakuwa kardinali kwa neema ya Mungu. Akiwa Beatus, bila shaka atakuwa askofu mkuu. Na akiitwa Filipo, mnasemaje? Mimi naamini atakuwa mtumishi mwaminifu wa serikali. Tunawashukuru sana wazazi wa Askofu Wilbrod kwa kumchagulia jina jema na kumlea vizuri. Lakini pia nilibaini kuwa Mtakatifu Wilbrod askofu alisoma kwa bidii na akapiga hatua kubwa katika maarifa ya dini na jamii. Alifanya utume wa kimisionari akihubiri Injili katika nchi za Uholanzi na Denmark. Aidha, alijenga makanisa na kuanzisha monasteri. Upendo na uvumilivu wake uliwavuta watu wengi kwenye dini ya Kikristo. Kwa kifupi, mimi naona ni ajabu kweli kuwa askofu wetu mpya anatembea akifuata nyayo za somo wake. Na hii ni pamoja na nidhamu mahali popote alipopita, mwalimu wa habari njema na mtekelezaji hodari wa wajibu wake kama padri. Ninawasihi walei wenzangu na wakleri, tumuombee askofu wetu mpya karama zaidi za imani, matumaini, mapendo kwa Mungu na jirani zake, hekima, haki, kiasi na ujasiri, hasa katika kufundisha siri za Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa. Jambo la tatu, napenda kuwasilisha shukrani za dhati za serikali kwa kanisa kwa huduma bora mnazotoa kwa jamii ya Watanzania bila ubaguzi, hasa katika sekta za afya, elimu na malezi kwa vijana. Nafurahi kwamba baadhi ya huduma hizo zinatolewa kwa kushirikiana na serikali.
Sasa mifano ni mingi, lakini kwa hapa Dodoma inajumuisha hospitali ya Mtakatifu Gema, lakini najua kuna shule ya sekondari ya wasichana Huruma, kuna kituo cha kulea watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum pale Hombolo, lakini pia kuna seminari kama Bihawana ambazo zimelea watu wengi wakiwemo baadhi ya watumishi wa serikali ambao waliishia njiani kwenye wito wa upadre kama mimi. Ninawahakikishia kwamba serikali inathamini sana mchango mkubwa wa Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya dini katika utoaji wa huduma hizo za kijamii na malezi bora. Aidha, serikali inawahakikishia kuwa itaendelea kusimamia na kulinda haki ya kuabudu kwa wananchi wote kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba wananchi wataendelea kuishi katika mazingira ya haki na amani. Naliomba Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya dini kuendelea kuiunga mkono serikali ili kwa pamoja tuweze kutoa huduma kwa Watanzania kama iwapasavyo watoto wa Mungu. Nasi kwa upande wa serikali tutaendelea kuunga mkono jitihada za madhehebu ya dini kutoa huduma kwa jamii. Na labda nitoe mfano mmoja tu. Hivi sasa tunashughulikia ombi la msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye mradi wa ujenzi wa jengo la afya ya mama na mtoto hospitali ya Mtakatifu Gema, ambapo taratibu za msamaha huo zinafanyiwa kazi, japo zimechelewa, lakini lengo ni kukidhi matakwa ya kisheria. Wahashamu maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, naomba mniruhusu kuhitimisha salamu za serikali kwa kusisitiza mambo manne. Mosi ni kuhusu changamoto za malezi na makuzi ya watoto zinazosababishwa na mambo mengi, ikiwemo matumizi mabaya ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na mwingiliano holela wa mila na desturi za mataifa mbalimbali. Mathalan, moja ya matokeo hasi ya matumizi mabaya ya TEHAMA ni kudhoofika kwa muunganiko wa kindugu au kirafiki kati ya wazazi au walezi na watoto wao, ambao umepelekea watoto kukosa upendo na ulinzi wa wazazi au walezi. Lakini vile vile ukatili unaowezeshwa na mitandao unatishia usalama wa watoto, ambapo watoto wetu wanarubuniwa ili kujihusisha na vitendo viovu. Naomba sana wazazi na walezi kutenga muda kujenga urafiki na watoto ili kufahamu maendeleo yao, marafiki zao, na kuwawezesha kuwa huru kueleza changamoto zozote wanazopitia na hivyo kuweza kuwasaidia mapema. Malezi bora kwa watoto wetu ni muhimu sana ili kujenga taifa bora na lenye ustawi. Na kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ile ya 22 aya ya 6, tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na tena malezi inapaswa yaguse nyanja zote za maisha ya mtoto: kimwili, kijamii, kitamaduni, kimaadili na kidini. Na hapa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Kinyaiya, naomba nichomekee hapa. Wamekuja watoto wetu hapa Utoto Mtakatifu, wametuimbia vizuri, sisi wote tunafurahi, shangwe kwa Mungu. Naomba tuwapigie tena makofi wale watoto wetu. Lakini nimehesabu pale watoto wa kiume wako watatu tu. Sasa hapa Mhashamu Baba Kibozi, lile jukumu lile ulilokabidhiwa mzigo kweli. Lakini nawaomba sana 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 Watanzania Wakatoliki tuweke nguvu ya pekee katika malezi na makuzi ya watoto wote. Watoto wa kiume Mungu anatujalia nao tuwalete hapa, nao washiriki wakue katika Ukristo wao. Tumsifu Yesu Kristo.
Jambo la pili katika yale manne, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alitufundisha kuwa kazi ni kipimo cha utu. Mwalimu alisisitiza sana Watanzania kufanya kazi ili kujipatia kipato kwa njia halali. Lakini hivi sasa wapo vijana wengi wenye umri wa kufanya kazi, lakini hawajishughulishi na kazi yoyote ili kujikimu kimaisha, kiasi kwamba wamekuwa tegemezi. Sasa ukiacha watoto, wazee na wenye ulemavu, mtu yoyote ukiwa tegemezi, hadhi yako inapungua mbele ya jamii. Hivyo napenda kutumia hadhara hii kuwahimiza vijana kufanya kazi kwa bidii kujipatia kipato kitakachowawezesha kujikimu kimaisha. Lakini pia ninawasihi vijana kutochagua mno kazi. Hivi sasa kazi nyingi za staha ziko kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, ufugaji wa wanyama, aina mbalimbali za ndege na viumbe maji. Lakini hii inahitaji nidhamu ya kazi na kujituma. Biblia Takatifu katika kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ile ya 3 aya ya 12 inatuhimiza kufanya kazi kwa maneno yafuatayo: basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Jambo la tatu, sambamba na kusisitiza kufanya kazi halali, naomba kuwasisitiza waamini wenzangu na Watanzania wote kuhusu matumizi ya muda. Kwa bahati mbaya, Watanzania wengi hatuthamini muda na tunautumia vibaya. Lakini ukweli ni kuwa muda ni rasilimali muhimu sana ambayo ukiipoteza au ukiichezea haiwezi kurejeshwa. Aidha, tumekuwa hatuzingatii muda katika miadi au matukio mbalimbali na hata katika utoaji wa huduma kwa jamii. Tunapoteza muda mwingi wa kuzalisha mali au kutoa huduma, na hivyo tunapunguza kasi ya ukuaji wa pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja. Mtakatifu Jose Maria Escriva, mwanzilishi wa jimbo la Msalaba Mtakatifu la kazi ya damu, kazi ya Mungu, samahani, nadhani kwa kifupi wengi wamezoea kama Opus Dei, alituasa katika kitabu chake ambacho kinaitwa Njia, aya ya 13 na 14, anasema, naomba kunukuu: tupilia mbali mawazo yanayokufanya upoteze muda wako. Usipoteze nguvu zako na muda wako ambao ni mali ya Mungu. Mwisho wa kunukuu. Aidha, katika kitabu cha Marko sura ile ya kwanza aya ya 35 tunaona jinsi Yesu Kristo alivyotumia muda wake vizuri, na nukuu, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Mwisho wa kunukuu. Lakini ukiendelea mbele hapo, tunajua kwamba baada ya hapo aliendelea na kazi yake ya kuhubiri katika masinagogi na nchi yote ya Galilaya. Sasa hilo, ndugu zangu, litufundishe kwamba kuna tija zaidi kufanya mazoea ya kuamka alfajiri, kuanza na sala kabla ya kuanza kazi. Ninawasihi waamini wenzangu na Watanzania kwa ujumla kuthamini, kutunza na kutumia muda vizuri katika kila jambo tunalofanya. Ndiyo sababu zamani Mkristo Mkatoliki akienda misa kwa kuchelewa akakuta liturujia ya neno imepita, tuliagizwa tusipokee Ekaristi Takatifu na tusubiri misa inayofuata. Naona siku hizi hata hili hatulizingatii ipasavyo. Mungu ni mwema. Jambo la nne na la mwisho, napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha Watanzania wote wajibu wetu wa kufanya usafi pamoja na kuheshimu, kupenda na kutunza mazingira. Shukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu, umelisema vizuri sana. Ni dhahiri kuwa kutokana na shughuli zetu za kibinadamu tumeharibu miti na uoto wa asili.
Naomba kuwasihi viongozi wangu wa dini, kwa mamlaka mliopewa na Mungu, mtusaidie kuendelea kuhamasisha usafi, upandaji miti na utunzaji wa mazingira bila kuchoka. Nawaomba kwa unyenyekevu mkemee utupaji ovyo wa taka, uchomaji wa misitu na ukataji ovyo wa miti, na hasa kwa kutumia misumeno ya mnyororo, Kigogo nadhani wanaita chainsaw, ambayo imegeuka kuwa silaha mbaya sana ya kuangamiza misitu. Aidha, ninazikumbusha taasisi zote za umma na za kidini, zikiwemo nyumba za watawa, seminari na vyuo na shule ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kwa siku, basi waanze hatua ya kuhama kutoka matumizi ya nishati chafu, yaani mkaa na kuni kwa ajili ya kupikia, na kuanza kutumia nishati safi, yaani gesi asili, biogesi na umeme, ili tufikie lengo la taifa ambapo tunalenga kwamba 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia itakapofika mwaka 2034. Na waomba Watanzania kutambua kwamba tumeidhuru sana nchi yetu na tayari inatudhuru wenyewe kupitia uhaba wa maji, ukame, joto, mafuriko, maporomoko ya udongo, kutowekwa kwa baadhi ya viumbe, kuongezeka kwa magonjwa na umaskini pia. Kwa hiyo ninawasisitiza tujirudi na kuanza upya, tusingoje kuteketea kabisa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na kila wakati. Waheshimiwa maaskofu, mapadre, watawa, waamini na wageni waalikwa, kwa unyenyekevu naomba kumalizia kwa kuwakumbusha kuwa kanisa na madhehebu ya kweli ya dini ndiyo dhamiri, nadhani kwa Kigogo tena ni conscious, ndiyo dhamiri ya jamii. Hivyo tunawatarajia viongozi wetu wa dini kuishi wito wenu wa kinabii, mkisema na kuutetea ukweli kwa ajili ya maslahi ya wananchi na hasa wanyonge. Tena mfanye hivyo kwa uhuru bila woga. Lakini angalizo langu tu ni kwamba mfanye hivyo bila kuathiri amani na umoja wa kitaifa. Aidha, nawasihi muendelee kuwakumbusha waamini na Watanzania kwa ujumla kwamba haki inaambatana na wajibu. Na waomba pia msiache kuliombea taifa letu ili liendelee kuwa na amani na utangamano. Na hii ni pamoja na kutuombea sisi viongozi wa serikali ili tutekeleze majukumu yetu ya kuwatumikia Watanzania kwa unyenyekevu na bila upendeleo. Naomba pia nitoe pongezi kwa Baba Paroko wa parokia ya Miyuji Mbwanga, halmashauri ya walei jimbo na parokia, halmashauri walei jimbo na parokia, na wote waliohusika katika maandalizi mazuri sana ya sherehe hii. Lakini pia kwaya na nyimbo nzuri ikiwemo zile za watoto wetu wa Utoto Mtakatifu, mahubiri mazuri sana na mahudhurio mazuri ya waamini na wageni waalikwa. Aidha, natoa pongezi kwa hatua nzuri iliyofikiwa katika ujenzi wa kituo hiki cha hija. Na kabla sijaondoka hapa, nitaomba kwanza nitoe zawadi ndogo kwa askofu wetu mpya, na nitaomba na wenzangu waniunge mkono. Alafu pia Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, ninaomba kutumia hadhara hii kutamka ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuchangia ujenzi wa kituo hiki cha hija shilingi milioni 50. Lakini pia alinituma niseme kwamba atatoa kiasi kama hicho shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa basilika unaoendelea pale Kizota.
Inahama Anton. Napiga wide.
Na hii ahadi ya Mheshimiwa Rais nitaikabidhi kwa wakati mwafaka.
Ni sawa? Anton.
Kwa mara nyingine tena tunakupongeza kwa dhati Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi kwa kuwekwa wakfu na kukabidhiwa kazi ya askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Anton unanisikia? Anton unanisikia? Napiga nilisema napiga wide.
Serikali na kuahidi ushirikiano wa dhati kabisa Katika utekelezaji wa majukumu yako. Tunakuombea baraka, afya njema na mafanikio katika utume wako. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.